GSM ambao ni wadhamini wa Yanga kwa kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo, namzungumzia Engineer Hersi Said, ameweka wazi juu ya imani yake kwa kocha mpya Cedric Kaze na kusema kwamba wao GSM wanaamini Kaze ataenda kuweza kukifanya kile ambacho wanakihitaji ama kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na imani yao kubwa sana kwamba Kaze atawafikisha pale ambapo wanahitaji kuweza kufika ama ambapo walikuwa wanapatamani kuweza kufika, basi wa kuweza kuwapeleka huko ni Cedric Kaze, na ndiye ambaye ameshakwisha kuweza kupatikana na ameshakwisha kuweza kusaini mkataba wa kuweza kuinoa Yanga kwa miaka miwili, na huenda akaongezewa mkataba hapo baadaye, kwa maana kwa jinsi ambavyo anaendelea kuweza kufanya kazi, na wamesema kwamba si ukomo wa mkataba wa kocha huyo. Utamsikia hapa Hersi Said akizungumza na kuweka wazi huku akieleza sifa lukuki pia kwenda kwa Cedric Kaze mara baada ya kocha huyo kuweza kusaini kandarasi ama mara baada ya kuweza kuingia makubaliano na Yanga. Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha muhimu sana ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ukurasa wa Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi kwenye Instagram na Twitter peke yake, ukurasa wangu binafsi mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ukiandika REALBOYEVA basi utakuwa umenipata ama utafanikiwa kuweza kupatana na mimi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ujio wa kocha Cedric Kaze ambaye tayari ameshakwisha kuweza kubaliana na Yanga, ama Yanga ameshakwisha kuweza kumpa mkataba wa kuweza kuitumikia timu hiyo kwa miaka miwili. Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kupitia katika kampuni ya GSM, ambao naweza kusema kwa asilimia kubwa wamekuwa bega kwa bega na Yanga kuweza kuhakikisha wanafanikisha kila jambo ambalo ni la kimaendeleo ndani ya klabu hiyo. Wamefanikisha pia na hili la Cedric Kaze. Amezungumza na kuweka mtazamo wake juu ya kuwa na imani kubwa zaidi, naweza kusema kwamba iliyopitiliza kwa Cedric Kaze, na anasema kwamba wana imani kwamba atawafikisha kule ambapo wanahitaji kwenda ama yale ambayo wanayahitaji kwa wakati huu. Hersi Said anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV kuhusiana na Cedric Kaze.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari ambao leo mmekuja hapa. Najua ni usiku sasa hivi, lakini mmejitoa kuja kuwapa Watanzania kile ambacho wanastahili kukipata. Lakini la pili, tumpe pongezi mwalimu wetu. Nafikiri it was meant for you to be a young African coach. Safari ilikuwa ndefu, lakini leo ametoa kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuihudumia klabu ya Yanga. Na huwezi kuamini, katika watu ambao nina imani nao kubwa ni coach Cedric Kaze. Na imani hiyo ni kuchukua ubingwa, hakuna kitu kingine. Nina kila aina ya sababu ya kusema namwamini Cedric, na sisi kama Yanga tunamwamini, sisi kama wadhamini tunamwamini. Tunachokiomba ni wanachama na wapenzi wa klabu ya Young African kumuunga mkono kocha wetu na kuiunga mkono timu yetu. Sasa hivi tumempata kocha ambaye naamini atatumia muda wake na elimu yake kuifikisha taaluma hii kwa Tanzania na especially timu yetu. Tuipe muda hii timu, tumpe muda coach Cedric Kaze, naamini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Na niseme tu mwalimu ametoka, safari yake ilikuwa ndefu sana na ni zaidi ya masaa 48 alikuwa safarini. Ametoka kwenye mji wake wa Edmonton kwenda Ottawa, Ottawa amekwenda Toronto, Toronto Amsterdam, Amsterdam Kilimanjaro, Kilimanjaro Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe fursa hii kumpa pole coach na kuomba wanahabari, leo itakuwa ni kwa uchache, tutapata nafasi ya kuongea na mwalimu in details hapo mbeleni. Nawashukuru sana, lakini waase wana Yanga, tumuunge mkono mwalimu wetu, tuiunge mkono timu yetu. Safari yetu imeshaanza kuelekea pale ambapo tulikuwa tunapataka. Asanteni sana.
Haya ni Hersi Said huyo, mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, Umemsikia kwa jinsi ambavyo ameeleza na kwa jinsi ambavyo anaonekana kuweza kufurahi kuhusiana na ujio wa kocha Cedric Kaze, na matarajio yao wao GSM ni makubwa kwa Cedric Kaze kwamba atafanya yale ambayo wanatamani yaweze kuweza kufanyika ndani ya kipindi chote ambacho kocha huyo atakuwa akikinoa kikosi hicho cha Yanga. Niseme kwamba huu ni uchaguzi sahihi sasa kwa upande wao GSM, lakini wao Yanga. Awali ilikuwa aje Cedric Kaze kabla ya kuja kwa kocha Zlatko Krmpotić, ambako Cedric Kaze alipatwa na changamoto kidogo ya masuala ya kifamilia, hivyo akaomba udhuru na ikawa sasa ni kwa wakati ambao Yanga walikuwa wanahitaji kuwa na kocha, hivyo ilibidi kuweza kumchukua Zlatko Krmpotić ili kuja kuweza kuendelea na majukumu. Na baadaye Cedric Kaze alivyomaliza nafikiri ama mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yamekaa vizuri, naona aliweza kuwasiliana na Yanga na Yanga akamwambia kwamba nafasi yako ipo na tayari Zlatko hayupo, kwa hiyo utakuja kuweza kuendelea na kazi ama utaendelea na majukumu ya kuweza kukifundisha kikosi cha Yanga. Hivyo Cedric Kaze ametia kandarasi ama ameweka saini kwenye mkataba wa miaka miwili ya kuweza kuitumikia Yanga, na kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ni kwamba si kwamba mara baada ya hapo basi watafikia ukomo, lakini ni kwamba wanaweza kumwongezea mkataba na kuweza kurefusha zaidi kwa miaka mingine, lakini mkataba wa awali ni miaka miwili, na Cedric Kaze ameweka saini kwenye mkataba huo mbele ya mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Dr. Mshindo Msolla, lakini pia mbele ya makamu mbele ya kaimu katibu mkuu wa Yanga, namzungumzia wakili Simon Patrick, lakini pia walikuwepo wajumbe wa kamati mbalimbali za Yanga ikiwemo kamati ya mashindano, wote walikuwepo wakati wa utiaji saini wa kocha Cedric Kaze. Hivyo rasmi atakuwa kocha wa Yanga kwa kipindi cha miaka miwili na ataiongoza klabu hiyo kwenye mashindano ya ndani ambayo Yanga inashiriki na hata mashindano ya nje kama msimu huu atafanikiwa kuweza kumaliza katika nafasi nzuri. Kila lenye heri kwa Cedric Kaze katika majukumu yake mapya ambayo ameanza ndani ya Yanga. Big up sana kwa Athumani Idi, anasema Simba mkae mkijua nyie ushindi wenu kwa Yanga ni wa mipango ya kuhonga pesa, bila hivyo kuifunga Yanga hamwezi. Ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako Athumani Idi. Lakini pia big up sana kwa Siwema Mahenge, anasema kwamba dirisha lilishafungwa. Ndiyo, dirisha lilishafungwa, dirisha kubwa, lakini mchezaji ambaye Yanga wamemsajili hawatomtumia hadi pale dirisha dogo la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo fahamu hivyo Siwema. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba na Julius Senzia. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.